Amani iwe kwenu wana wa Mungu. Ninawasalimu tena katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu aliye hai. Basi leo ni siku nyingine tena, Mungu ametupa neema na kibali, ametuhurumia na kutupa kuishi tena. Basi madam tunao nafasi ya kuishi, tunayo nafasi ya kujifunza. Leo natamani tujifunze habari hii ama somo hili linalosema uchumi kiagano. Uchumi kiagano ama agano na uchumi. Tutaenda kuangalia uhusiano uliopo kati ya agano na uchumi ama uchumi na agano. Tumekuwa tukijiuliza maswali mengi. Kwa nini katika maisha haya, katika ulimwengu huu, wengine wana maisha mazuri, wengine wana maisha ya tabu, wengine wanalala mahali pazuri, wengine wanalala mahali pabaya, wengine wanakula vizuri, wengine wanakula vibaya, wengine wanaishi nyumba nzuri, wengine wanaishi nyumba mbaya, wengine ni matajiri, wengine ni maskini. Nini sababu hasa ya mambo haya? Lakini leo nataka tuangalie kipengele kimoja ambacho kinaitwa agano. Ziko sababu nyingi ambazo zinapelekea utofauti huu wa hali ya kiuchumi ama uwezo wa kumiliki mali na utajiri. Lakini leo nataka tuguse eneo la agano. Sitafundisha nini maana ya agano ama agano linafanywa kwa namna gani. Lakini leo nataka tujifunze kidogo habari ya agano na uchumi na uhusiano uliopo baina ya vitu hivi viwili. Rafiki yangu mpenzi, napenda niyafungue masikio yako ya ndani na kukupasha habari hii kwamba katika ulimwengu huu ambao tunaishi, moja kati ya kitu kinachoamua hali za kiuchumi za watu ni agano. Kuna wengine agano limeamuru na limeamua kwamba maisha yao yote waishi maisha ya umaskini. Watapata chakula, watapata mavazi tena ya kawaida, lakini hawataweza kufanikiwa kiuchumi. Hawatakuwa na uwezo wa kumiliki mali na utajiri. Maisha yao yatakuwa ya hivyo hivyo milele. Nini kimeamua? Ni agano. Lakini kuna watu ambao agano limeamuru wafanikiwe, agano limeamuru wabarikiwe, agano limeamuru wawe na uwezo wa kumiliki uchumi na mali na utajiri kiagano. Unaweza ukajiuliza kama agano halikuwa na umuhimu wowote kwenye maisha ya mwanadamu, kwa nini Mungu aliyeziumba mbingu na nchi aseme yeye ni Mungu anayeshika maagano? Agano lipi hilo? Na kwa nini Mungu katika zamani za mababa zetu wa imani alifanya maagano na watu hao? Na eneo mojawapo ambalo Mungu alifanya agano na watu wake wa kale ni eneo la uchumi. Ukisoma katika Mwanzo ile sura ya 12 kuanzia ule mstari wa kwanza, utaona Mungu anapompa maelekezo Ibrahimu ambaye kwanza alikuwa akiitwa Abrahamu. Mungu anamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi ya baba yako uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Mungu anamwambia Abrahamu, huko nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, nitakubariki na kukuzidisha. Tena anamwambia uzao wako utakuwa mwingi Kuliko nyota unazoziona kwenye anga. Ukienda sura ya 17, sura ya 17 mstari ule wa 7, Mungu anamwambia Ibrahimu, agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Unaona, kwa Mungu anafanya agano na Ibrahimu, lakini agano hili Mungu anasema nitalifanya imara kwako wewe, lakini kwa uzao wako baada yako. Kwa nini Mungu anasisitiza kitu cha agano kwa Ibrahimu, lakini kwa uzao wake? Manake kama Mungu angeishia kufanya agano la kwamba atambariki Ibrahimu, atamzidisha Ibrahimu, atamfanya kuwa taifa kubwa Ibrahimu, lakini mataifa mengine ama uzao wake usihusishwe kwenye lile agano, manake uzao wa Ibrahimu usingetembea kwenye lile agano. Vivyo hivyo, babu zetu na baba zetu kabla wamjue Mungu wa kweli, waliabudu miungu mingine, walishirikiana na mashetani, walifanya ibada kwa mashetani, wakaabudu mizimu na miungu. Wala sivyo tu, wakafanya agano na yale mashetani. Kitabu cha Zaburi ile sura ya 106 mstari wa 36, maandiko yanasema, wakazitumikia sanamu zao, nazo zikawa mtego kwao. Naam, walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani, wakamwaga damu isiyo na hatia, damu ya wana wao na binti zao. Waliwatoa dhabihu kwa sanamu za Kanaani. Kwa tafsiri nyingine, wakafanya agano na zile sanamu za Kanaani, wakafanya agano na miungu, wakafanya agano na mashetani kwa kuwatoa wana wao kuwa dhabihu kwa mashetani. Sasa lile agano likaathiri na kuafekti uzao uliofuata baada yao. Vivyo hivyo, ndugu yangu mpendwa, babu zetu, baba zetu, kabla wamjue Mungu, walifanya mapatano na mashetani, walifanya maagano na mashetani, alafu yale maagano yakaamuliwa yafuatilie vizazi na vizazi na vizazi na vizazi. Unajua, Mungu wetu katika Kristo Yesu anasema, nawapatiliza wana maovu ya baba zao, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na hata cha nne cha wale wanichukiao. Kwa kama mtu atazaliwa katika msingi wa agano ambalo lilifanywa kwa mashetani, na yeye asimjue Mungu, na yeye asimwabudu Mungu, akaendelea kuabudu miungu mingine kama baba zake walivyokuwa wanafanya, maanake huyu mtu ndiye anayetajwa kuwa kizazi cha wamchukiao Mungu. Maanake lile agano, ule uovu uliofanyika kwenye lile agano utaendelea kufuatilia vizazi na vizazi. Kwa hiyo tunaposema agano lina uhusiano mkubwa na uchumi. Kwa hiyo mwana wa Mungu nisikilize, hauwezi ukatenganisha agano na uchumi. Kama agano limesema wewe uwe maskini, Hautaweza kuwa tajiri. Kama agano limesema ubarikiwe, utabarikiwa. Uwe unataka hautaki, utabarikiwa, kwa sababu agano limeamuru ubarikiwe. Unafikiri ni kwa nini watu leo wanaingia maagano na vyama vya kimasonic ili wapate mali? Kwani haikuwezekana kwao kupata mali bila kufanya maagano? Sikiliza mpendwa, kama mtu akijiunga ama akafanya agano la kupata mali, lile agano linakuwa na vigezo na masharti ili liweze kuwa agano. Mungu alipofanya agano na Ibrahimu, moja kati ya alama ya agano aliyompa Ibrahimu ni hii, kwamba watahiriwe wana wote watakaozaliwa baada ya hili agano wakiwa na siku 8 watahiriwe. Lakini wana wa Israeli wote ambao wanataka kuhusishwa na hili agano na huu mbaraka, ni lazima watahiriwe. Vivyo hivyo, kama mtu amejiunga na mashetani, amefanya agano.